نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أحبنا في الله، أوصيكم مع وصية نفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، فلقد فاز المتقون. Ndugu katika imani, jambo la kwanza natumia nafasi hii kuwahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kunako suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Hakika wamefaulu wenye kushikamana na taa za Allah. Tukiwa tupo katika Jumaa hii ndani ya mwezi huu wa Dhulhijja, khutba yetu bimashiati Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa inasema utruk arba'an tuwaffaq li arba', utruk arba'an tuwaffaq li arba'in, acha mambo manne utapewa mambo manne. Utruk arba'an, acha mambo manne, tuwaffaq li arba'in, utapewa mambo manne. Na bila ya kuchelewesha, jambo la kwanza kabisa katika mambo ambayo Muislamu unatakiwa uachane nayo na Allah atakukirimu badala yake, utruk fudula an-nadhar. Jambo la kwanza na nukta ya msingi, acha fudula an-nadhar, kutizama kusikokuwa na faida, kutizama ambako kunaweza kukupelekea katika maangamivu. Kama hakuna haja ya kutizama, achana na utizamaji huo. Lakini inakuwa ni yenye kutiliwa msisitizo zaidi katika kuacha kutizama pale inapokuwa hicho unachokitizama ni kitu cha haramu. Achana na hilo, achana na utizamaji wa haramu, utizamaji usiokuwa na faida. Tuwaffaq lilkhushu', na faida ambayo utaipata Allah tabaraka wa taala atakupa unyenyekevu. Ukiachana na kutizama mambo ambayo hayana faida, mambo ambayo ni haramu, Allah ameharamisha, Allah atakupa zawadi wewe kwa kukuruzuku khushu'. Khushu' ni unyenyekevu. Khushu' katika mazungumzo yako, khushu' katika ibada za Allah, khushu' katika hali zote pamoja na Mola wako. Allah atakupa khushu', unyenyekevu, na watu watakupenda baada ya hapo. Kwa nini? Kwa sababu umejipamba na pambo la unyenyekevu katika jamii. Hakuna jamani, hakuna mtu ambaye anampenda mtu mwenye kiburi, mwenye kutakabbar, mtu ambaye anajiona, anajifakharisha, yeye ndio yeye, anatembea mbele za watu, anajiona hakuna mwingine ambaye anaweza kumfikia. Bila shaka huyu kila mmoja atakuwa yamfiru anhu, atakuwa anamkimbia kwa tabia yake iliyokuwa mbaya. Sasa tunakuja kuambiwa kwamba utakapoachana na jambo la kutizama yale mambo ambayo hayana faida, basi Allah tabaraka wa taala atakuja kukuruzuku khashia, khushu, unyenyekevu, jambo la unyenyekevu. Mitizamo yetu, macho yetu lazima tuwe nayo makini, kwa sababu la budda an nusala amama Allah, tuulizwe mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tutaulizwa mbele ya Allah ni vipi tumeweza kuyatumia macho yetu. Macho ni neema. Kuna wengine ambao hawana macho, Allah ikhtabarahum, Allah amewapa mtihani.
Wewe ambaye una macho tena yako sahihi kabisa, unaona, basi tizama vizuri, tumia vizuri. Miongoni mwa matumizi mazuri na kushukuru neema za Allah ni wewe kuepusha macho yako kutizama yale ambayo ni ya haramu, kutizama pale ambapo ni kwa halali, na wewe utahesabika kwamba umeshukuru miongoni mwa aina za kushukuru neema ya Allah tabaraka wa taala. Macho yetu haya, Allah tabaraka wa taala anakuja anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Ee Muhammad, sema kuwaambia waumini wazuie macho yao wasitizame vya haramu, pia wahifadhi tupu zao. Waambie wahifadhi macho yao na wahifadhi tupu zao. Na akageukia kwa upande mwingine akasema, wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihin wa yahfadhna furujahun, nasema kuwaambia waumini wa kike nao wazuie macho yao na wahifadhi tupu zao. Haina maana kwamba katazo ambalo limekuja kuhifadhi macho linawahusu wanaume kuhifadhi macho kutizama wanawake. Hata wanawake pia nao wanatakiwa wahifadhi macho yao kutokana na jambo la kutizama wanaume. Wanaume wahifadhi macho yao na wahifadhi tupu zao, na wanawake pia nao wahifadhi macho yao na wahifadhi tupu zao. Hapa ndipo ucha Mungu utaweza kupatikana. Hili ni jambo la kwanza katika yale mambo ambayo kichwa chetu cha habari kinasema utruk arba'in, acha mambo manne, tuwafaq li arba'in, na utapewa mambo manne. Jambo la kwanza ambalo Muislamu unatakiwa kuiacha ili upewe badala yake ni kuachana na kutizama utizamaji usiokuwa na faida, na utapewa na Allah tabaraka wa taala unyenyekevu. Katika hili macho yana maafa, maafa yaliyokuwa makubwa. Macho ndiyo ambayo yanaweza kupelekea mtu na mtu akaziniana, ni macho. Mmoja katika washairi ambaye ni aimmati shuara, kiongozi wa washairi, yeye anasema, ambaye anaitwa Ahmad Shauqi, yeye anasema katika beti yake, nadhratun fabtisamatun fasalamun. Hili jambo hili la zinaa na watu kuingia kufanya mafungamano, chanzo kikubwa nadhratun, kwanza ni kutizama. Mwanaume kamtizama mwanamke, mwanamke kamtizama mwanaume. Hiki ndio chanzo na huu ndio mzizi. Nadhratun, macho, utizamaji, kamwangalia yule, kamwangalia, kampenda, akaona ni mzuri. Ndipo pale baadhi yao nasikia mashaallah, kaumbika huyu nini. Macho yametizama kwanza, nadhratun, macho. Kisha anasema hatua ya pili, fabtisamatun, kucheka cheka, kutabasamu. Kamtizama, kisha baada yako anaanza kutabasamu. Ndugu yako huyu, ni shangazi yako huyu, ni dada yako huyu, ni kaka yako huyu. Mtu anaanza kukenua. Jambo la pili, baada ya kuwa amemtizama, jambo la pili linalofuata ni kutabasamu, kuonyesha kwamba ameingia moyoni. Fabtisama tu, kutabasamu. Jambo la tatu anasema fasalamu, anatoa salamu. Dada mambo, kaka mambo, salamu alaikum kwa wale wengine wenzangu na mimi. Tayari hatua ya tatu hiyo. Fasalamu, anamtolea salamu. Baada ya salamu anasema fakalamu, wanaanza kuzungumzishana. Baada ya salamu, unajua kinachofuata ni nini? Dada mambo, kaka mambo, kinachofuata ni nini? Unaishi wapi kwani wewe? Kwani mwenzangu unaitwa nani? Ah, nimefurahi sana kukuona. Si ndio maneno hayo? Maneno ambayo wanayatumia. Fakalamu, nukta nyingine ni mazungumzo. Wanaanza kuzungumzishana. Baada ya nukta hiyo ya nne, kinachofuata, kinachokuja famowaini, wanaanza kupeana ahadi. Sasa mwenzangu, tukutane wapi? Tukutane sehemu fulani. Lini? Siku fulani. Kama ni namba wanapeana.
Chukua namba yangu, andika namba yangu, na mimi naandika namba yako. Tukutane wapi? Tukutane sehemu fulani. Famawaidu, wanaanza kupeana ahadi. Kisha hatua ya mwisho kabisa kuna nini? Faliqa, kukutana na kuanza kufanya machafu. Lakini mama wa yote haya ni nani? Macho. Nadhratun, cha kwanza kabisa ni macho. Kaanza kumtizama. Sasa haya macho tuyatumie vizuri, kwa sababu hii ni fitna utakapoyatumia vibaya, na itakuwa ni sababu ya kuangamia mbele ya Allah tabaraka wa taala. Nukta ya pili katika yale mambo manne ambayo inatakiwa uachane nayo ili upewe mambo manne. Jambo la pili, watruk fudul alkalam, acha mazungumzo yasiyo na faida. Nukta ya kwanza tumeona acha kutizama kusikokuwa na faida. Nukta ya pili, acha mazungumzo yasiyokuwa na faida. Na ukiachana na haya, tuwafaq bil hikma, utapewa hikma, utapewa hikma. Ukiwa maneno mengi mengi, hikma unakosa. Mtu anakuwa farfara. Farfara ni mtu ambaye muda wote, yani yeye hawezi kukaa kimya. Akikaa yeye kama vile ndiye ambaye amepewa dhamana ya kuchangamsha lile genge pale, na ameahidiwa mshahara. Muda wote ni kuzungumza, katoka hapa kahamisha kikazi pale, story story story, maneno mengi, katoka pale kaenda kule, maneno mengi, wakati wote porojo tu. Achana na mazungumzo yasiyokuwa na faida, utapewa hikma. Watu wamekosa hikma kwa sababu ya kuongea ongea sana. Ukiongea ongea sana, hii inakupelekea kwenda kwenye makosa, na watu pia wanajua tabia yako. Na nikwambieni kitu, watu wanajua miongoni mwa mambo ambayo yanampelekea mtu kujua tabia ya mwingine ni kule kuongea ongea kwake. Yaani akatoka mtu akaja hapo, kisha huyo mtu asbaha sakitan, akawa ni mwenye kunyamaza, hazungumzi. Huyo mtu bado hujamtambua, na kila mmoja atamwogopa. Haijulikani kwamba yuko vipi, ni mtu wa vipi, kanyamaza, haongei. Lakini pale atakapoanza kunyanyua sauti yake na kuongea, ndipo watu watakapojua kwamba huyu mtu ana nini. Nikupeni kisa kimoja. Zama za Imamu Abu Hanifa, alikuwa yuko msikitini, kawaida yake ni kutoa darasa. Siku moja alikuwa darasani msikitini na wanafunzi wake kama hivi, amekaa halqa anatoa darasa. Akaingia moja katika watu ambaye anaonekana ni kwa ule muonekano wake anaonekana kwamba ni mwana wa chuoni mkubwa mno, ana ndevu nyingi, ana mavazi mazuri, na ule muonekano wake ule moja kwa moja kama vile ilivyokuwa baadhi ya watu ukimtizama watu wasema huyu ana pesa huyu, kwa vile alivyo, kumbe hata pa kulala panamsumbua. Lakini ni ule muonekano tu, watu wametafsiri kwa ule muonekano. Kwa huyu pia naye alipoingia katika halqa hii ya Imam Abu Hanifa, muonekano wake akawa unaonekana kama vile ni mtu mwenye elimu kubwa mno. Imamu Abu Hanifa wakati huo alikuwa amekaa amenyoosha miguu yake wakati anatoa ile darsa, na hii ni kutokana na miguu yake ilikuwa ina matatizo, ilikuwa ina maradhi, na aliwataka idhini wanafunzi wake ili anyooshe miguu. Na hapa tunakuja kuona unyenyekevu wa wana wa chuoni. Yeye ni mwalimu, angeweza kunyoosha miguu tu, wala hakuna shida, lakini amewataka idhini kwanza wanafunzi wake, jamani, naomba ninyooshe miguu yangu kwa sababu nina matatizo ya miguu. Wanafunzi wake wakasema hakuna tatizo, akanyoosha miguu yake. Huyo kigogo anaingia. Kuingia, Imamu Abu Hanifa alipomuona moja kwa moja akajikaza, akasimama, ikabidi akunje miguu yake, akae mkao wa unyenyekevu, akasema leo kikazi kimevamiwa. Alipoingia moja kwa moja akaja kukaa kwenye halqa ya Imamu Abu Hanifa, kakaa akaanza kusikiliza darasa. Wanafunzi wa Imamu Abu Hanifa wakawa wanaandika yale ambayo Abu Hanifa anayasomesha, yeye akawa kama vile ndio anakagua kagua yale ambayo wanaandika wanafunzi. Mwisho wa yote yule mtu akamwambia Imamu Abu Hanifa, ya Imama Abi Hanifa, ana uridu an as'alaka shay'a, mimi nataka nikuulize jambo. Hiyo Imamu Abu Hanifa. Imamu akashtushwa sana, nishaumia leo hapa, kazi ipo leo tena, nataka niulize swali.
Akamwambia tafadhali, uliza. Wakati huo Imamu Abu Hanifa alikuwa akitoa darasa inayohusiana na nyakati kuingia kwa wakati wa swala ya alfajiri. Sasa yule mtu akamuuliza Imamu Abu Hanifa akamwambia, ni wakati gani, mata yuftiru saim, wakati gani mfungaji anafungua? Muda huu ukifika inahesabika kwamba huyu mfunguaji ameshapewa, huyu mwenye kufunga amepewa ruhusa ya kufungua. Ukiangalia ni swali dogo sana, kila mmoja anaweza kusema sasa mimi ningekuwa mimi singejibu. Lakini Imamu Abu Hanifa alipata tabu sana kwenye hili. Akasema hili yeye pia hivyo hivyo, hili ni swali dogo sana, lakini isije ikawa ni mtego huu. Unajua kuna wakati fulani mtu anaweza akakuuliza swali alafu kaona ni dogo, mwisho kaenda kuangukia pua. Sasa kaona hili swali ni dogo kweli, lakini isije ikawa ni mtego huu. Inaweza ikawa kuna vitu ambavyo anavikusudia hapa ndani ya hili swali alafu mimi sivijui. Imamu Abu Hanifa akajibu kwa hofu, kwa woga, akamwambia idha gharabat ash-shams, jua linapozama ndio mfunguaji anakuwa amepewa ruhusa ya kufungua, mfungaji anapewa ruhusa ya kufungua. Kilichofuata yule mtu akauliza akasema, wa in lam taghrub ash-shams lidhalika al-yawm, je, inakuwaje jua la siku ile lisipozama, huyo mtu anafanyaje? Imamu Abu Hanifa akatamka maneno yake ambayo ni mashuhuri sana. Maneno hayo yamefanywa kama vile ni kauli ambayo imewekwa kwenye vitabu mbalimbali vya wanawachuoni wamekuja kuandika maneno hayo. Imamu Abu Hanifa akasema, ana li Abi Hanifata an yamudda rijlaihi, hivi sasa ushafika muda wa Abu Hanifa kukunjua miguu yake. Mimi najua mtu msomi, kumbe mtu mwenyewe hakuna kitu, ni mjinga. Hivi inakuja hii kwamba eti mtu amefunga alafu ile siku jua lisizame. Akasema kweli nishatambua huyu mtu kwamba kuna nini ndani yake, joho la bure, lakini hakuna kitu. Imamu Abu Hanifa akakunjua miguu yake na akatambua huyu mtu kwamba ni nani? Darwesh. Darwesh maana yake ni jumba lisilokuwa na kitu, maana yake hamna kitu. Lakini amemtambua kwa nini? Mazungumzo yake alipoanza kuongea, angalia alipokuja, haia yake alivyotizama, akaonekana kwamba huyo mtu mashaallah ni alimu rabbani, msomi, mpaka akaja kukaa kwenye halqa ya Imamu Abu Hanifa. Imamu Abu Hanifa akiwa na hofu na wasiwasi, mwana wa chuoni mzito leo amekuja kwenye halqa yangu. Lakini alipoanza kuuliza maneno maswali ya ovyo ovyo, Imamu Abu Hanifa akasema hapa hakuna kitu. Sasa nukta yetu ya msingi ni kwamba mazungumzo, mtu akiwa mzungumzaji sana ndipo utaweza kudhihirisha udhaifu wako mbele za watu. Acha mazungumzo yasiyokuwa na faida, na Allah tabaraka wa taala atakupa hikma. Leo si inajulikana kwamba wazee ndio watu wa hikma, si inajulikana hivyo, lakini kuna wazee hata hiyo chembe ya hikma hawana, ni kutokana na maneno yao. Mzee kawakusanya wajukuu zake na vijana, kakaa pale, anaanza kuwaeleza, zama zangu mimi nilikuwa nikifagia fagia tu bana, nilikuwa siachi, mtaa mzima alikuwa akinijua, na maneno mengine ya ovyo ovyo ambayo anakuja anayasimulia kwa nani? Kwa watu. Huyu mzee ataendelea kubaki kwamba ni mzee wa hikma? Huyu mzee wa hikma anatakiwa awe yeye ni mwenye kutunza, hata kama aliteleza huko, anatunza siri zake na anawahusia watu, vijana wake, wajukuu zake, watoto wake, kushikamana na tabia zilizokuwa nzuri. Mzee amekaa na wajukuu zake, anapita binti anambia, wewe mbona umekuwa mzembe wewe? Sasa unaachaje fursa inapita hii? Ah, wewe uliza zama zangu mimi, zama zangu wewe alikuwa hakatizi huyu. Huyu ni mzee, alafu eti kwamba yategemewa kwamba watu wapeleke jambo kwa huyu mzee aende kulitolea hikma. Haiwezekani. Huyu mzee amepoteza hikma, na kupoteza kwake amepoteza kwa nini? Kwa maneno yake. Kama ilivyokuwa mtu anaweza akapoteza hikma kutokana na matendo yake ambayo anayafanya. Kwa hiyo Islam tuyachunge haya, ili mradi Allah tabaraka wa taala aweze kuturuzuku yaliyokuwa mazuri. Ndugu katika imani, usikum taratan ukhra maa wasiyati nafsi bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuhusieni kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu mcha Allah tabaraka wa taala. Jambo la pili katika yale mambo ambayo yanatakiwa Muislamu uyaache ili uweze kuruzukiwa mengine na Allah tabaraka wa taala, acha mazungumzo yasiyokuwa na faida, Allah atakupa hikma.
Lakini jambo la tatu, watruk fudula taam, acha kula ovyo ovyo, kula kusikokuwa na faida. Acha kula kusikokuwa na faida. Tuwafaqu lilibada, Allah tabaraka wa taala atakuwafikisha katika kuziendea ibada zake. Wewe fuatilia mtu ambaye anapenda kula ovyo ovyo, hata katika ibada pia anakuwa mvivu, ibada pia anakuwa mvivu. Hata amekuja kuswali hapo, ukimwangalia kusimama kwake, anasimama kama vile ni mgonjwa, hana khushu yani katika sala yake, katika ibada zake, na pia hawezi kuziendea ibada kama vile inavyohitajika. Kwa hiyo acha jambo la kula kula ovyo, kula ambapo hakuna faida. Allah tabaraka wa taala atakuruzuku mapenzi ya kuzipenda ibada zake. Jamani, hii ni zawadi ambayo Allah anaitoa kwa watu maalum wenye sifa maalum. Ukiachana na kula ovyo ovyo, si mtu asile, achana na kula kusikokuwa na faida. Na mtu anaweza akashangaa, kuna kula kusikokuwa na faida? Naam, Mtume alayhi salatu wassalam si anaelezea, anasema ma malaa ibnu adama wi'aa sharri min batnihi, hajapata kujaza mwanadamu chombo ambacho ni cha shari zaidi kama vile ilivyokuwa tumbo lake. Yaani tumbo la mwanadamu ndio chombo ambacho kinajulikana chombo cha shari mno kuliko vyombo vingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hasba ibn adama luqaymatun yuqimna sulbahu, inamtosha kwa mwanadamu matonge machache ya chakula ambayo yatamwezesha yeye kusimama na kufanya shughuli zake na kusimamisha ibada za Mola wake. Haya, leo mtu anakula mpaka anavimbiwa, hatari. Muda wote mtu amejitenga, sio kwamba ana zuhudi, kwa sababu akiangalia mdomoni anatoka, sehemu nyingine anatoka. Nini? Amekula sana huyu, amekula ulaji usiokuwa na faida, bali ulaji ambao unampelekea kwenye madhara. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja kulikataza hili. Yamtosha mwanadamu ale matonge tu machache ambayo yatamfanya yeye aweze kusimama, asimame kutekeleza ibada za Mola wake, asimame kutekeleza majukumu yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kuleta kanuni, akasema, na ikiwa si hivyo basi na agawanye huyu mwanadamu tumbo lake, aligawanye katika vigawanyiko vitatu. Fathuluthun li ta'ami, theluthi moja kwa ajili ya chakula, wa thuluthun li sharabi, na theluthi nyingine kwa ajili ya kinywaji, wa thuluthun li nafasi, na theluthi ya tatu kwa ajili ya pumzi, kupumua. Sasa leo mtu anakuja anapakia sehemu ya maji, anapakia chakula, sehemu ya kupumulia yeye anapakia chakula. Ndipo pale mtu anakuja kukuta kamaliza kula, ana kiu ya maji, atafanyaje? Sehemu ya maji amejaza chakula, atafanyaje huyu mtu? Sehemu ile ambayo ilitakiwa hewa ipumzike pale, itokee pale, yeye amejaza chakula, atafanyaje? Ndio mtu utakuta amekaa tumbo hilo, anaanza kupumulia juu juu. Sababu ni nini? Hajachunga kanuni za kula huyu, maadili ya Kiislamu hajayachunga. Tuzingatieni maadili ya Uislamu. Kwa hiyo jambo la tatu, achana na kula kusikokuwa na faida, kula kwa ovyo ovyo. Allah tabaraka wa taala atakuruzuku kuzipenda ibada zake. Jambo la mwisho kabisa, watruki tajassusa ala uyubi nnas, acha kufuatilia fuatilia aibu za watu, kasoro za watu. Acha kufuatilia kasoro za watu, na faida ambayo Allah tabaraka wa taala atakuja kukupa, tuwafaq lilittilai ala uyubika, Allah tabaraka wa taala atakuwafikisha kuziona aibu zako, kuziona kasoro zako. Siku zote mtu ambaye anakaa yeye kazi yake ni kufuatilia kasoro za watu, aibu zake hazioni. Kumbe yeye mwenyewe ana mzigo wa kasoro, ana mzigo wa aibu, anakaa anaanza kumhesabu mwenzake, kafanya hivi, kaenda vile. Kumbe yeye mwenyewe ilitakiwa akae chini Ajitafakari, ajitathmini, na mwisho agundue kasoro zake. Lakini kwa kuwa muda mwingi ameutumia kuwafuatilia wenzake, yeye hajapata muda wa kufuatilia mwenyewe. Kwa lazima ajue kasoro za wenzake na kasoro zake zifichikane kwake, asizijue. Kwa hiyo jambo la nne na la mwisho, acha kufuatilia kasoro za watu. Allah tabaraka wa taala atakupa taufiki ya kujua kasoro zako na makosa yako, na baada ya kujua makosa yako utakwenda mbio katika kuyarekebisha. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala tuwafikishe katika kuyafuata yaliyokuwa mazuri, fa innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ij'al ijtima'ana hadha ijtima'an marhuma wa tafarruqana ba'dahu tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina shaqiyyan wa la mahruma. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka wa a'da'a ad-din. Allahumma hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma innana nas'aluka min al-khayri kulli ajilihi wa ajilihi ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam, wa na'udhu bika min ash-sharri kulli ajilihi wa ajilihi ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam. Allahumma innana nas'aluka min al-khayri ma sa'alaka minhu 'abduka wa nabiyyuka Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, wa na'udhu bika min ash-sharri ma ista'adhaka minhu 'abduka wa nabiyyuka Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.